Ufunuo 13. Wanyama wawili. Jonsi hii inatuleta katika mwanga ili kuelewa kuhusu maajenti wawili anaotumia Ibilisi kuendeleza vita vyake dhidi ya watu wa Mungu. Katika mlango uliotangulia tuliona joka ni Shetani, na akiunganishwa na wanyama hawa wawili utapata nguvu tatu za uovu. Wanyama hawa wawili wanaonekana wanapokea uwezo kutoka mahali pamoja na pia wanasaidiana. Joka ana mambo mengi yanayofanana na mnyama wa kwanza, na hivyo mambo mengi Shetani anayatekeleza anatumia mnyama wa kwanza. Mnyama huyu wa kwanza amejipatia sifa na uwezo unaopaswa kuwa wa Mungu. Mnyama wa pili ni mpole na mnyenyekevu, lakini baada ya muda mfupi anaonekana kuwa mdanganyifu na mkali. Lengo la mnyama wa pili ni ibada zote zielekezwe kwa mnyama wa kwanza. Wote wawili ni maadui wa Mungu na kanisa lake. Japo Shetani ameendelea kujaribu kuharibu watu wa Mungu, watamshinda kupitia subira na imani yao. Hebu tutiane moyo kila mmoja wetu, tupeane ujumbe wa matumaini baina yetu. Isaya 41 fungu la 6 na 7. Ufunuo 13 fungu la kwanza mpaka la 3. Hapa nabii anatupa picha ya mnyama. Mnyama anawakilisha nguvu iliyo na mamlaka kuu. Maelezo kuhusu mnyama huyu yanatuonyesha mambo mengi yaliyo na uhusiano na joka katika mlango uliotangulia. Japo mnyama alipitia pigo la mauti, lakini tena anafunuliwa jinsi atakavyokuwa maarufu duniani. Ni nguvu kiasi gani machoni pa ulimwengu? Kwa werevu, Ibilisi analeta ulimwengu mzima miguuni pa yule mnyama. Kwa kutumia maneno 109 katika mafungu matatu ya kwanza, Yohana anataja mambo 16 yaliyo muhimu kuyachunguza kwa makini. Nayo ni bahari, mnyama akitoka, vichwa 7, pembe 10, viremba 10, majina ya makufuru katika vichwa, mnyama mfano wa chui, miguu kama ya dubu, kinywa kama cha simba, joka ana uhusiano na mnyama, akapewa nguvu na joka, akapewa kiti na joka, akapewa mamlaka na yule joka, pigo la mauti, pigo la mauti likapona, dunia yote ikamstajabia yule mnyama. Kwa makini anza kutumia maelezo yaliyotolewa na kwa hakika nguvu hii inatambuliwa. Katika unabii wa Biblia, bahari inasimamia nini?
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Ufunuo 17 aya ya 15.
Mnyama anasimamia ufalme. Danieli 7 fungu la 17 na fungu la 23. Mnyama aliyeinuka kati ya wakaaji wa dunia ni sawa na joka wa mlango wa 12, na vichwa 7 vinasimamia vipindi vyote shetani amejaribu kusimamisha ufalme wake duniani. Pembe 10 zinasimamia mataifa 10 yaliyotokea serikali ya Kirumi iliposambaratika. Vilemba ni utambulisho kuwa mataifa hayo yalikuwa na nguvu za kisiasa. Majina ya makufuru katika vichwa vyake, hii inatupatia ufahamu wa tabia ya mnyama huyu mfano wa chui. Katika himaya zote za ulimwengu zilizoinuka, shetani alifanya kazi ya kumpinga Mungu na ndiye aliongoza nguvu hizo za kisiasa na kidini. Katika kipindi cha serikali ya Kirumi, kiongozi wa himaya hiyo alijulikana kama Pontifex Maximus. Kaisari alikuwa anaabudiwa na kwa kitendo hicho alikuwa anajichukulia mamlaka ya Mungu. Mnyama mfano wa chui anawakilisha uongozi wa shetani katika himaya iliyounganisha dini na serikali iliyoongozwa na Papa wa Rumi. Uongozi wa upapa ulileta katika dini yao mitindo ya kidini ya Babeli, Waamedi na Waajemi, Uyunani na Rumi ya kipagani.
Joka ana majukumu yale muhimu anayotekeleza kupitia kwa mnyama huyu mfano wa chui, kwa kumpa nguvu, kiti na uwezo mwingi. Serikali ya upapa iliinuka kama nguvu ya kidini. Iliendelea kujipatia nguvu ulimwenguni hadi ilipopata pigo la mauti. Pigo la mauti lilianza Waprotestanti walipoanza kuinuka karne ya 16. Lakini hawakugonga pigo la mauti. Pigo la mauti lilitimia mwaka wa 1778 wakati uongozi wa Ufaransa ulipomtuma Jenerali Berthier hadi mji wa Roma na akachukua mateka Papa Pius wa sita hadi nchini Ufaransa. Papa alikufa kifungoni Agasti 29 mwaka 1799 na hakuchaguliwa papa mwingine hadi mwaka wa 1800. Wengine wamekuja kufikiri kuwa wakati papa aliporudishiwa taifa la Vatican iliyo na ekari 109 na kwa kutia sahihi mkataba wa Lateran mwaka wa 1929 ya kwamba jeraha la kanisa la Kirumi lilipona kabisa. Lakini Mungu alikuwa na picha kubwa zaidi ya hiyo kuhusu kuponywa kwa jeraha. Jeraha litakapopona kabisa, upapa utarudi katika uongozi wa dunia alipokuwa kabla ya jeraha la mauti. Basi jeraha la mauti ni nini? Na ni kwa njia gani utawala wa upapa ulijeruhiwa? Kwa miaka 1260 ya upapa iliunganisha dini na serikali. Wakati wote alipopingwa katika masuala ya kidini, alitumia nguvu ya kiserikali iliyokuwa chini ya uongozi wake kuwatesa au kuangamiza waasi. Mungu alitangulia kusema atafanya hivyo. Danieli 7 fungu la 25. Alipopata pigo la mauti ni wakati nguvu yake ya kuwatesa watakatifu ilipoondolewa kutoka kwake. Haya yalianza kutekelezwa wakati wa kuinuka kwa nchi ya Marekani iliyoinuka na sera ya kutenganisha dini na serikali iliyowezeshwa na wapiganiaji wa uhuru wa nchi ya Marekani mwaka wa 1776, ikifuatiwa na vuguvugu la mapinduzi nchini Ufaransa iliyokuwa serikali ya kumpinga Mungu. Katika kipindi hicho, kanisa la Kirumi lilivuliwa uwezo wake wa kutesa na kuangamiza wapinzani wake. Uhuru ulitangazwa kote Ufaransa. Mungu mke wa hekima aliinuliwa kuchukua nafasi ya Mungu. Mafundisho haya yalianzishwa na upapa na sasa makafiri walikuwa wanayakamilisha. Kutoka mwaka wa 1798, sera za kutenganisha dini na serikali zimeenea kote duniani. Kutoka siku hiyo, njia ya upapa ya kuleta mateso kwa waasi na wanaokana kanuni za imani haijawezekana katika eneo kubwa la dunia. Ni kweli papa alipewa uwezo wa kuongoza taifa la Vatican kutoka mwaka wa 1929, lakini pigo la mauti halijapona kabisa. Lakini karibuni sana watu watastukia limepona. Mnyama atakuwa hai tena na dunia yote itapeana uwezo na mamlaka kwa uongozi wa upapa. Haikuwepo kwa muda, lakini tena itakuja. Ufunuo 17 fungu la 8. Haya yatakapotimia, ishara itakuwa muungano wa dini na serikali. Uongozi wa kanisa la Kirumi utainuliwa tena machoni pa watu wote ulimwenguni na mnyama wa pili katika Ufunuo 13 atakayebadilisha sera zake kuhusu masuala ya uhuru wa kidini. Ufunuo 13 fungu la 5 mpaka 10. Chunguza uwezo wa yule mnyama. Joka ndiye chimbuko la uwezo wake. Mbinu ya shetani ni kutafuta jinsi anaweza kuabudiwa na wanadamu. Wanadamu wanavutiwa na ibada ya yule mnyama.
Kukufuru ni njia moja ya kumpinga Mungu. Katika Biblia, kukufuru ni wakati mwanadamu anajichukulia mamlaka inayopasa Mungu pekee. Yohana 10 fungu la 33. Wakati mwanadamu anajipatia jina linalopaswa Mungu pekee, pia anakufuru. Jina kubwa analopewa Papa la Vicarius Filii Dei, ikiwa na maana anayekalia kiti cha Kristo duniani, hiyo pia ni kukufuru. Katika barua iliyoandikwa na Papa Paulo wa sita, Agasti 6 mwaka 1964 ilisema, askofu wa mji wa Roma ndiye anayekalia kiti cha Kristo duniani. Njia nyingine ya kukufuru ni kule kujichukulia mamlaka ya kikuhani duniani ili kupinga kazi ya ukuhani inayofanyika kwa niaba yetu kule mbinguni na Yesu Kristo, na kuanzisha taasisi ya miigizo ya upatanisho inayoongozwa na makasisi kati ya Mungu na wanadamu. Kazi hii ya upatanisho ni ya Kristo pekee, Timotheo wa kwanza 2 fungu la 5 hadi 6. Mamlaka hii pia imejipatia uwezo wa kutekeleza hayo. Mnyama huyu mfano wa chui ana lengo linalomsukuma la kuharibu watu wa Mungu. Watakatifu ambao katika historia waliteseka chini ya utawala wake ni mamilioni. Kwa miaka 1260 kupitia kwa uwezo wa joka walifanya kazi ya kuwapinga wateule wa Mungu. Wakati pambano lilipowaka moto, Shetani aliunganisha ulimwengu dhidi ya Kristo kwa kuwatesa Wakristo wa kweli. Damu ya mashujaa wa imani ilimwagwa kila mahali. Shetani alianzisha pambano hili ili kutawala kila taifa, na inaonekana kama juhudi zake zilimletea ushindi. Ni kina nani watamwabudu mnyama? Uamuzi utatokana na nini? Kumbuka, ni vita kati ya Kristo na Shetani. Mashujaa wa imani waliouawa nyakati za zama za giza walikuwa wamfuatao mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Uamuzi mzuri kiasi gani? Huu ndio uamuzi wa juu sana unaokubalika mbinguni. Kwa kufanya uamuzi wa kumfuata Mungu na kupeana maisha yetu kwake, heshima ya juu sana tutakaopewa ni majina yetu kuandikwa huko mbinguni ndani ya kitabu cha uzima. Luka 10 fungu la 19 hadi 20. Wanahesabiwa kuwa waaminifu wale wote ambao majina yao yanabaki ndani ya kitabu cha uzima. Wafilipi 4 fungu lake la 3 na Ufunuo 3 fungu la 5. Hakuna atakayeokolewa kama jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima. Zaburi 69 fungu la 28, Danieli 12 fungu la kwanza. Walikuwa na imani itendayo kazi wale mashujaa wa imani waliouawa. La sivyo wangevutiwa na kunaswa na ibada yenye mvuto sana ya kumwabudu mnyama. Muda wote wa pambano dhidi ya Shetani, wateule waaminifu wamesimama wakimheshimu na kumtumikia Mungu wa kweli. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Ufunuo 13 fungu la 10. Ufunuo 13 fungu la 11 hadi 18. Mnyama wa pili. Mnyama wa pili aliyeinuka toka nchi ndiye anayekamilisha utatu wa Shetani. Anajua sana kudanganya katika muonekano wake. Hakuna mtu anayemwogopa mwana-kondoo. Ni mnyenyekevu na asiye na mawaa na asiye dhuru. Nguvu inayowakilishwa na mwana-kondoo ilikuwa mpya duniani. Kwa sababu inatoka katika nchi, ni njia moja ya kusema inatoka mahali hapakuwa na taifa lingine limeshasikika toka huko. Hakuna himaya iliyopinduliwa ili kuinuka kwa taifa hili. Zaidi ya yote, taifa hili liliinuka kipindi cha pigo la mauti. Ni taifa moja tu linalotimiza mambo haya yote, Marekani.
Nabii Yohana akielezea kuinuka kwa nchi ya Marekani alitumia mambo saba yenye mvuto mkubwa. Atafanya nini? Jambo la kwanza, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Jambo la pili, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza. Jambo la tatu, naye atafanya ishara kubwa. Jambo la nne, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni. Jambo la tano, naye awakosesha wale wote wakao juu ya nchi. Jambo la sita, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Jambo la saba, naye atafanya wote wadogo kwa wakubwa watiwe chapa ya mnyama. Mnyama mfano wa mwana kondoo mwenye pembe mbili aliinuka na kuwa maarufu wakati mnyama wa kwanza alipopata pigo la mauti. Falme kubwa zilizowahi kutawala dunia zilitajwa kama wanyama. Tafsiri ya mnyama ni ufalme. Danieli 7 fungu la 17 na 23. Zilitoka baharini. Bahari husimamia watu. Ufunuo 17 fungu la 15. Baada ya upepo mkali uliovuma baharini, upepo unasimamia vita. Danieli 11 fungu la 40. Hivyo mataifa yaliyoongoza dunia yalipigana na kupata ushindi, ndiposa yakaongoza dunia. Lakini mnyama mfano wa mwana kondoo alionekana akiinuka kutoka nchi. Badala ya kuangusha mataifa ili kuongoza dunia, ilionekana ikiinuka toka eneo mpya duniani lisilo na watu wengi, na polepole ikakuwa kwa amani. Ni jambo jema kwa watu wa Mungu kufahamu kuwa ishara na miujiza si lazima iwakilishe uweza wa Mungu. Neno limeweka wazi kuwa walifanya miujiza waliokuwa na uwezo wa kufanya. Hapa sio watu wa kujifanya. Wanadamu wanadanganywa na miujiza ambayo maajenti wa shetani wana uwezo wa kufanya, si ile wanayodanganya kufanya. Nyakati za zamani, Mungu aliwaonya watu wake kuhusu manabii wa uongo watakaotumia ishara ya miujiza na kuwaelekeza kwa ibada ya miungu ya kigeni. Kumbukumbu ya Torati 13 fungu la kwanza mpaka la 5. Eliya nabii wa Mungu aliitisha moto kutoka mbinguni. Wafalme wa Kwanza 18 fungu la 36 mpaka 39. Inaonekana wazi mnyama mfano wa mwana kondoo ataiga miujiza iliyofanywa na nabii wa kweli kwa lengo la kuwadanganya na kuwafanya watu wamsujudie mnyama mfano wa chui. Manabii wa uongo wanapokuja, Bwana wetu Yesu Kristo alisema, wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo. Mathayo 7 fungu la 15. Jambo muhimu hapa tunamfahamu si kwa muonekano wake mbali kwa tabia yake. Mnyama mfano wa mwana kondoo watashirikiana na shetani katika uwezo wa kuwadanganya muda utakapofika yeye kunena kama joka. Sehemu zingine za Biblia, mnyama mfano wa mwana kondoo anaitwa nabii wa uongo. Ufunuo 16 fungu la 13 na Ufunuo 19 fungu la 20. Hapo awali, taifa hili jipya halikuwa na mipango ya kujiingiza katika masuala ya kidini. Ilikuwa tu na lengo la kutoa uhuru wa kidini na kiserikali. Kunena kama joka ina maana ya kubadili sera zake za hapo awali na kuanza kuingilia masuala ya dini, hivyo kuondoa uhuru wa kidini. Kwa sababu mnyama huyu anatumia uwezo wote wa mnyama wa kwanza, ina maana kuwa atakuja kuunganisha dini na serikali. Haya yatawezekanaje? Hayo si rahisi kuyafikiria kwa sababu bado nchi ya Marekani inatoa uhuru wa kidini na kiserikali kulingana na katiba ya taifa hilo.
Catholics are an important part of the American story. America has been strengthened by hardworking Catholics. From New York to California, the Catholic story is truly unique, and it's a great story. From marching for civil rights to educating millions of children, serving the poor, and helping define the pro-life movement, clergy and lay Catholics across the country have made countless contributions to the American success and the American success story.
Washington politicians have been hostile to the church. They have been hostile to Catholics. They have been hostile to the members of Catholicism. My administration will stand side by side with the American Catholics to promote the values we all share as Christians and Americans. God bless you. God bless the United States of America. We will make America great again.
Mnyama mfano wa mwana kondoo anaunda barabara ya kutambuliwa kote duniani. Karibuni atatoa pendekezo kwa dunia yote kuunda sanamu ya mnyama. Na kabla ya kutoa pendekezo hilo, Biblia inasema ataipa uhai sanamu ya mnyama. Wakati sanamu ya mnyama itakaposimamishwa, itanena kupitia sheria za kila taifa duniani. Kama sheria zinazolazimisha kuabudu mnyama hazitatunzwa, watakaohesabiwa kukataa. Je, Mungu anatueleza nini kuhusu siku zijazo wakati Marekani itakaposimamisha sanamu ya mnyama yule wa kwanza? Sanamu ni mfano wa kitu halisi. Hivyo sanamu ya mnyama ni kusimamisha taasisi iliyo na mipango sawa na ya mnyama wa kwanza. Na kwa sababu mtindo wa uongozi wa mnyama wa kwanza ni kuunganisha dini na serikali, basi sanamu ya mnyama itakaposimamishwa tutapoteza uhuru wa kidini. Na hivyo hatutaweza kuepuka kipindi cha mateso. Sheria hii itakaposimamishwa itakuwa ya kulazimishwa. Nayo alama ya mnyama itakayolazimishwa kwa wakaaji wa ulimwengu ni gani? Ni kitu gani ambacho ni mali ya mnyama wa kwanza? Alama ya mnyama itakuwa kitendo kilichoidhinishwa na mamlaka ya upapa. Ni serikali ya upapa iliyobadilisha siku ya ibada kutoka Sabato ya siku ya Jumamosi hadi ibada ya siku ya Jumapili. Kanisa la Kirumi lilibadilisha siku ya ibada miaka 1000 kabla ya kuinuka kwa Uprotestanti. Hata baada ya kuinuka kwa Uprotestanti uliotangaza wanaamini Biblia na Biblia pekee, hawakuchukua hatua ya kurudia Sabato ya kweli. Katika amri 10 ni amri ya Sabato pekee inayobeba mambo yote yanayohitajika ili kuitwa muhuri wa Mungu. Ina jina lake, mamlaka yake na himaya yake, na ndiye pekee anayepaswa kuabudiwa. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka 11. Ni kwa njia gani mtu anapokea alama ya mnyama? Watu watapokea alama ya mnyama siku ile mstari utachorwa kati ya dini ya Mungu na dini ya wanadamu. Malaika watatu ana ujumbe, Ufunuo 14 fungu la 9 mpaka 11, utakaotolewa duniani kote kama onyo la mwisho kwa wakaaji wote wa dunia wasipokee alama ya mnyama. Ujumbe wa mwisho utatangazwa kwa nguvu zaidi ikiwa ni matokeo ya mvua ya masika, Ufunuo 18 fungu la kwanza, ili kuangazia ulimwengu na nuru ya kweli. Yeyote atakayekataa kupumzika Sabato takatifu ya Mungu na kuamua kupumzika siku ya Jumapili iliyoanzishwa na kanisa la Kirumi atapokea alama ya mnyama. Dini nyingi zitaona muungano baina yao kupitia ecumenical ndiyo sababu salama ya kuondoa vita baina yao. Pia kuna wale wasiojali ni nani wanamtumikia, na kundi la tatu watakaogopa na kukosa nguvu ya kusimamia ukweli. Alama ya mnyama itawaruhusu wanadamu mambo mawili. Jambo la kwanza, itakuwa ni kitambulisho cha kujua wale wasiomsujudia mnyama. Pili, itawapa nafasi ya kuendesha biashara zao za kila siku. Wale watakaokataa kupokea alama ya mnyama watawekewa vikwazo vya kibiashara. Fungu la mwisho katika mlango huu inatoa utambulisho wa mnyama. Nambari ya mnyama inahusu kiti anachokalia Papa, Vicarius Filii Dei. Majina hayo ya Kilatini yanatupatia kile Mungu anataja kuwa nambari ya uongozi wa serikali ya mnyama ambayo ni 666.